For the public consumption. Gentleman is here.
Universal Music Group wameonyesha wazi kuwa wapo serious na kile ambacho walikitangaza kuanzia usiku wa kuamkia jana wiki hii, baada ya kusema kuwa wataziondosha nyimbo zote ambazo zinapatikana TikTok ambazo ni za wasanii ambao wapo chini yao, na hii ni kutokana na sababu ambazo walizitoa ikiwemo malipo madogo ambayo TikTok wamekuwa wakiwalipa wasanii hao pamoja na waandishi wa nyimbo husika. Na sio hivyo tu, tishio kubwa sana la kazi za kimuziki ambazo zimekuwa zikitengenezwa na AI, lakini pia kuwa promoted na TikTok wenyewe, na sio hivyo mazingira ya teknolojia na wao jinsi ambavyo wameweza kujipanga kujihami. So hizi ni sababu tatu ambazo Universal waliwashutumu TikTok upande wa masuala ya kibiashara kati yao. Ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi ni kuwa tayari imeripotiwa ama imethibitishwa Universal Music Group wamekwisha kuziondosha nyimbo zote ambazo yani wasanii ambao wapo chini ya UMG, kazi zote za kimuziki ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye platform ya TikTok zimekwisha kuondoshwa, lakini pia video ambazo walitumia kazi za wasanii mbalimbali wa UMG katika kipindi cha nyuma, nyimbo zote zimekuwa muted. So kama kuna maudhui yoyote ambayo TikTok wamekuwa wakiruhusu kwa watumiaji wake kupitia kazi za kimuziki ambazo tayari wamekwisha kuingia makubaliano ya kibiashara na makampuni mbalimbali ya kimuziki upande wa UMG pekee, basi hizo video zikuwa played, kazi za kimuziki hazisikiki hata kidogo. Na huu ni utekelezwaji ambao umeweza kuchukua nafasi baada ya siku ya jana kutangazwa rasmi kuwa mkataba ambao ulikuwa na wa kipindi kifupi sana kati ya UMG ama Universal Music Group na TikTok kukamilika rasmi, na UMG kutangaza kuwa hawataendelea tena kufanya kazi na TikTok, licha kuwa mara baada ya statement ya UMG kutoka TikTok, na wao waliweza kujibu kwa kusema kwamba hiki ambacho wanakifanya UMG ni kwa ajili ya maslahi yao wao wenyewe kama kampuni na sio upande wa maslahi ya wasanii pamoja na waandishi, kwani wao wamekuwa wakishirikiana vizuri sana na wasanii kwa kuwafuata na kuingia nao makubaliano moja kwa moja. So hili ni suala ambalo litawaathiri wasanii na sio kampuni husika, lakini tayari hiki ndicho ambacho kimechukua nafasi kwa sasa. Hii hapa ni SNS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.